Kwa jinsi lilivyo hili zao la vanila, na hasa ningezongelea kwa sehemu hii ya hapa Kilimanjaro ambapo hakuna zao mbadala la biashara. Ningewaomba tu liwe kama wanavyosisitizia kahawa kwamba jaribu kuongezeni miche ya kahawa mingi, na hapa wajaribu kuwaambia raia wa hapa na wawasisitizie na kuwafanike kuwaletea, manake jinsi hii mbegu yake ilivyo ya shida kupata, kungekuwa tu na shamba moja linalozalisha karibu, ili waweze kuyasambaza kwenye mashamba na kwenye wenyeji wa eneo hili, kwa sababu inaonekana huu mmea unahitaji kivuli kizuri na mchanganyiko wa kahawa na migomba unaipa kile kivuli kinachotakiwa. Hata mkufunzi fulani alipita hapa akatueleza hivyo, si mkufunzi au mtaalamu, alitueleza kabisa kwamba tukiyachanganya na kahawa na migomba inapatikana ile 70% ya kivuli.
Okay, sawa sawa.
Tusisahau kuinyeshea. Ukiinyeshea kwa wakati wake ule nani ule hii nani inakuwa nene. Sasa ndiyo yenyewe inayohitajika kwa mauzo huko. Ikiwa nene, ikiwa mbichi pia, hata ukikausha haitakuwa kimevia kiasi hicho, utapata nani za kutosha. Kwa hiyo serikali fursa iwasaidie wakulima wale waliovutiwa kufanya hivi, na wao wahamasishe, serikali wahamasishe.
Sawa, unaangaliaje swala la soko ili la vanila? Ama kuna sehemu maalum ambayo unapeleka vanila ama unaiuzaje vanila yako?
Kwa sasa hivi hatujawa na soko maalum, ni watu baki waliokushafahamu masoko yako wapi ndio wanakuja kununua, lakini tunacho omba serikali ikiwasisitizia na kuwaletea nini, kuwaletea miche wakaotesha, mavuno yakatoka kwa wingi, ni dhahiri kwamba hata huko majuu watavutiwa kuja hapa na kutengenezea nyumba, wanaita nyumba gani ile ya kuvundika na greenhouse, something of that kind. Na hapo lilo soko litakuwa kubwa na kwa mkulima ataipata hiyo tarajio lake ambalo au tazamio ambalo nataka nyang'ule kidogo.
Haya, asante sana Mzee Mrema Kwa kutufikisha shambani na tumeona zao la vanila.
Asante.
Kiukweli mimi kiuhalisia kukaa karibu hivi na vanila naisikiaga tu kwamba vanila vanila, lakini leo nimefika nimejionea na tumeweza kujionea fursa ambazo zinapatikana na zao la vanila.
Watu watasisimuka wasema, tuliona kwa mtu fulani jamani, hapa kwetu ni vipi? Kwa hiyo naomba tu kwa sababu hapa eneo hili la Mbokomu tumeshaanza group ya nini tunahitaji Mbokomu Vanilla Group, na tunakazana kuisajili. Kwa hiyo hiyo ndio tunaomba ikishafanikiwa na karibu kufanikiwa, tunamaliza tu hizi nani za mwisho mwisho, kila mwanachama kuweka alama zake kule na anavyohitajiwa. Ikishafikia hapo, tungeomba msaada wa kueneza zaidi, ili waione kwamba kumbe kuna kitu cha namna hiyo, hawa ambao bado hawajaanza kitu cha namna hiyo, ili waweze kuvuta, na hasa wale walioko karibu na sehemu zenye maji wasiogope kabisa. Maji ya hapa kama wanaweza kulima mboga nyingine, hii nayo wakiwafanya ni mfumo huo, wakinyeshea mara tatu kwa mwezi atapata. Inakubali sana, inakubali.
Okay.
Ila Wakati wa kiangazi, moja ambalo nimeshaliona hapa. Wakati wa kiangazi huu mmea kama jamaa alivyosema stress, unaweza kuchoka kiasi kwamba hata maua ukichavua haikubali, litadondoka, linadondoka lile ua. Nimeshuhudia mimi hasa wakati huu tulipo nani hizi, kulikuwa ukame huu uliopita hapo, kama mlisikia, tulikuwa tunapambana kunyeshea, lakini kwa ule ukame uliokuwepo ndio sababu maua mengine yalidondoka, na ua likishadondoka hakuna utakachopata hapo. Utakuta tu sehemu hiyo kama ile alionyesha kwamba inabakia hivyo. Kwa hiyo hawa watu wote walioko karibu na maji wakijisisitizia hiyo watakuwa na zao mbadala la biashara hapa. Manake hakuna kabisa. Ndizi huwezi kuitunza, ikishafikia komaa basi mpaka chipuki. Lakini hii vanila itakuwa ina mzunguko na watu watakuwa wanajifurahisha kweli. Kwa mfano kama hili sasa, unaona imekaribia hapa, sisi tunalileta hapa, aligusisha hapa, litaamua kulala hivi au kulala hivi au kuteremka chini. Kiteremka chini basi linakuwa tuna nani kama hili lilivyoteremka pia.
Maji na msikilizaji wa Moshi FM Online, moja kwa moja tumeona vanila tangu shambani, lakini kuna namna ambavyo wakulima hawa wanaiongezea thamani wao wenyewe.
Naitwa Elirehema Erasmo Mrema, ni mkulima wa vanila na pia naongezea thamani vanila. Na baada ya kuchukua vanila kutoka shambani, huwa tunaileta hapa mahali ambapo tunaiongezea thamani ili iwe vanila nyeusi au wengine wanasema ni black vanilla. Tunachokifanya sisi ni inapofika hapa tunaiweka katika makundi au grade. Kunakuwa na grade 1, grade ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa hiyo cha kwanza tunazichambua, tunazitenga katika grade, na pia kwenye kuzifanyia process, joto la maji linalingana na grade. Kwa hiyo ile grade ya kwanza kabisa joto lake la maji linafika hadi 75 nyuzi joto centigrade. Kwa hiyo jinsi tunavyoleta ile grade nyingine na joto linapungua mpaka ile grade ya mwisho ambayo tunaita ni spirit, na yenyewe joto lake linakuwa ndogo. Kwa hiyo tunapozitoa pale kwenye maji yale yenye moto, tunakwenda kuweka kwenye sehemu, kuna tumetengeneza kama kisima fulani ambacho tunaingiza kule, tunafunika na blanket. Hiyo tunaifanya kwa grade zote na tunaiweka kule na kama saa 72. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tunapokuja kuifungua na kuifunua na kuanza kuianika. Ambayo kuianika hiyo itachukua ndani ya wiki hadi wiki mbili. Ambayo tunaitoa, tukitoa asubuhi nje, ikifika saa 5, saa 6, haifiki saa 6 mpaka saa 5 tunairudisha. Hivyo hivyo tunaifanya kwa kila siku zinavyokwenda. Kwa sababu tunaona hatuiweki sana kwa sababu itapoteza ile wanasema vanilla contact, ule wingi nani ile nani ya vanilla itakosa ile nguvu yake.
Mnafanyaje kuzuia sumu kuvu isitokee kwenye vanilla?
Ya kwanza ndio hiyo kuianika, ya pili ndio nyingine mpaka tuna jioni tunaacha feni inawaka ili kuondoa hiyo sumu kuvu. Ingekuwa tu yani ndio hiyo kuianika na kutumia nane. Na wakati mwingine tunatumia nane ethanol kuiosha na nane. Asilimia 75 ya ethanol tunatumia kuiondolea sumu kuvu.
Labda hamtumii njia za teknolojia sana katika kuongezea ubora. Labda namna hii mmejifunzia wapi ili kuiongezea thamani vanila?
Hiyo ni kuna baadhi ya nani wataalamu wadogo tunawapata, na vingine nimekueleza ni kama kwa kutumia tu hii mitandao ndio elimu kubwa tunaipata kwenye mitandao.
Na baada ya kuongeza thamani inakuwaje?
Baada ya kuiongezea thamani, cha kwanza unakuwa na uhakika kuwa hata ukikosa mteja leo, Una uwezo wa kuendelea kumtafuta mteja kwa sababu inakuwa kwenye hali ambayo una uwezo wa kuiweka store. Tofauti na ile inapokuwa mbichi, huwezi kuihifadhi kuwa itaoza. Lakini katika ikishafika step hii anasema black vanilla, una uwezo wa kuanza kutafuta ndani ya mwezi, miezi miwili, mitatu wakati ikiwa store. Tofauti na pale mwanzo ambayo unakuwa ina ile hali ya ukijani, ile green vanilla, kuwa haifai kuweka store. Kwa hiyo lazima tu yani ni lazima uiuze, na unapokosa mteja huna cha kuifanyia.
Okay, unaiambia nini serikali?
Nachoieleza serikali ni kutoa elimu zaidi kwa kilimo cha wakulima, kuwa initiate au kuwashauri ni kutoa elimu ya watu kulima na elimu ya kuongezea thamani na zaidi kutafutia masoko, kwa sababu changamoto kubwa ya vanila, hata wengine wanakuwa hawaingii kwenye kilimo kwa sababu ya soko. Soko limekuwa changamoto kwa sababu serikali bado haijaingiza mkono kwenye kuwatafutia wakulima soko. Kwa wakulima wenyewe ndio wanapambana kutafuta soko wao wenyewe.